Utaratibu ambao umewekwa ni moja ya vipengele vya nidhamu kwamba ukitaka kufanya hivi misingi yake ni hii. Kwa hiyo ukifuata ile misingi maana yake wewe unasimama kwenye nidhamu. Sasa hapa sasa hivi tunaona wanatoa ile sehemu ambayo rais alikuwa amesimama pale kwenye ile jukwaa linaondolewa pale, likishaondolewa mkuu wa chuo sasa atakuja kutoa historia fupi ya hii kozi. Baada ya kutoa historia fupi ya hii kozi, then hapo sasa ndio kamanda wa gwaride ataomba kama alivyokwenda kumuomba aje kukagua gwaride baada ya kuingia uwanjani. Sasa atamuomba tena aweze kulitoa gwaride uwanjani.
Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda kwa utaratibu wa namna yake, na ndio maana vitu vinavyofanyika ni vitu vya uhakika. Bila shaka mtazamaji wa TBC1 utajifunza mengi historia fupi itakapo tolewa ya maafisa hawa ambao leo hii wamepata cheo cha luteni usu kwa kusoma kwa mwaka mmoja, wengine miaka 4, wengine miaka 5. Miaka 4 na 5 ni wale ambao wamesoma nje ya Tanzania, mwaka mmoja ni wale ambao wamesoma hapa Tanzania. Jumla yao ni 128, 20 kati yao wakiwa ni akina mama. Wengine waliofanya vyema zaidi wamepata tuzo hapa, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye ambaye amewapa tuzo na baadaye wakala kiapo pia cha maadili, na sasa ndio maluteni usu, kitu ambacho kinamaanisha kwamba majukumu sasa yameongezeka zaidi, na tulisikia maneno kadha wa kadha wakizungumza wakati wa kila kiapo kwamba wana dhamana sasa ya kuwasimamia wengine walioko chini yao.
Wakati wanakula kiapo maafisa wapya sasa wataondolewa. Baada ya hapo sasa inampa nafasi mkuu wa chuo kuja kutoa, kama nilivyosema awali, historia ya hii kozi, walianza wangapi, wamemaliza wangapi, na kama kuna ambao waliishia njiani, kwa nini waliishia njiani. Nafikiri mara ya kwanza uliniuliza hilo swali, nikakwambia zipo sababu nyingi, inaweza kuwa kwa maradhi, watu wakawa wanaugua, wanaumwa. Hauwezi ukafanya kozi ya afisa kadeti kama afya yako sio nzuri.
Bila shaka kuna kupimwa kabla hata ya kwenda kuanza kufanya hiyo kozi.
Ni kweli unapimwa, lakini wakati mwingine mwanadamu unaweza ukampima leo akawa mzima, lakini kadri siku zinavyokwenda akaugua. Sasa akiugua kwa muda mrefu, maana yake kwanza moja atakuwa anakosa vile vipindi, lakini mbili, afya yake itakuwa si rafiki katika mafunzo. Kwa hiyo inabidi kwa utaratibu ataondolewa kwenye kozi ili mpaka atakapokuwa ametengamaa anaweza kaja kwa wakati mwingine.
Sawa sawa. Haya, hao 128 ndio kundi ambalo limefanikiwa kupata hicho cheo cha luteni usu. Ni mambo mazuri, na hii ina ishara kwamba hawa ni bora na wataendelea kuwa bora, na wanabeba sasa dhamana kubwa ya kuendelea kufanya majukumu mengi na makubwa zaidi ambayo wameyafanya tangu awali. Hayo ni mambo mazuri. Jeshi la Wananchi Tanzania lina dhamana kubwa, mtazamaji wa TBC1. Na nimkabidhi mwenzangu sasa. Naam, tumsikize mshereheshaji kwanza.
Naomba kutumia nafasi hii kumkaribisha mkuu wa chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli Arusha, Brigadier Jenerali Ibrahim Michael Muhona, ili atoe taarifa fupi ya mafunzo ya maafisa wapya waliotunukiwa kamisheni hivi punde.
Your Excellency the President and Commander-in-Chief, invited guests, ladies and gentlemen, the Commandant Tanzania Military Academy, Brigadier General Ibrahim Michael Muhona, is going to brief this gathering on the training of the newly commissioned officers.
Muda si mrefu kutoka sasa utapata historia ya
Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Afande Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, wakuu wa majeshi wastaafu mliopo, Wanadhimu wa jeshi wastaafu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, wakuu wa kamandi, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, maafisa jenerali mliopo, maafisa jenerali wastaafu, wambata jeshi mliopo, viongozi wa serikali wote mliopo, maafisa wakuu, maafisa wadogo, sameja wa jeshi, askari wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima, naomba nitumie fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema, na zaidi sana kwa kutuwezesha kuhudhuria sherehe hizi za kamisheni ambazo zinafanyika siku hii ya leo hapa Ikulu Dar es Salaam. Kwa niaba ya maafisa na askari na watumishi wa umma wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kukubali kutunuku kamisheni. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya utangulizi huo, sasa naomba kuwasilisha maelezo mafupi ya kozi ya maafisa wanafunzi kundi la 67 la mwaka 2019 uliowatunuku kamisheni muda mfupi uliopita. Kozi hii ilifunguliwa rasmi tarehe 28 Januari 2019 ikiwa na jumla ya wanafunzi idadi 126 wote wa Tanzania. Katika idadi hiyo wanaume walikuwa ni 101 na wanawake 25. Walioachishwa mafunzo ni maafisa wanafunzi idadi 26 kwa sababu mbalimbali zikiwemo ugonjwa, kushindwa kufikia viwango vya ufaulu pamoja na waliokimbia mafunzo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, katika kundi hili lililopo mbele yako, maafisa wanafunzi idadi 28 walijiunga na wenzao baada ya kufanya mafunzo nje ya nchi. Mchanganuo wao ni ifuatavyo: China idadi wanafunzi 10, India idadi 2, Kenya idadi 5, Morocco idadi 9, Uingereza idadi 1 na Ujerumani idadi 1. Mheshimiwa Rais, maafisa uliowatunuku kamisheni leo idadi yao ni 128, kati yao wanaume ni 108 na wanawake 20. Aidha, maafisa idadi 4 uliowapa zawadi kwa kufanya vizuri zaidi wana elimu ya kidato cha 6 mchepuo wa sayansi. Hawa ni wale waliofanyia mafunzo katika chuo chetu cha mafunzo ya kijeshi cha maafisa wanafunzi Tanzania. Vile vile wapo maafisa wawili waliofanya kozi nje ya nchi, ambapo mmoja